Kwa hiyo sasa hivi tuna sera moja tu, Chama cha Mapinduzi. Tutamlinda mwenyekiti wa taifa wa CCM kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote na mpaka uhai wetu. Lazima tumprotect, tumlinde, kwa sababu anayoyafanya wakati mwingine wengine tulikuwa tunajiuliza kwamba haya hayatakuwepo,
Hayatakuwepo. Itakuwa kabisa sawa.
tulikuwa tunasema kwamba haya tulikuwa tunayasoma tu kwenye hadithi kwamba wana mapinduzi kama kina Schumacher kule wa Marekani walifanya yale, kina Hugo, kina Fidel walifanya mapinduzi, kina Shevchenko kule walifanya mapinduzi. It was inevitable to think in Africa we can do changes like this. Lakini leo yako sisi kwetu. Lakini sasa yale mabeberu ambao walizoea kupata hata kama amekaa tu hapa zinashuka milioni 600 wanachukia.
Sana.
Na sisi huu ndo muda wa kuambia kwamba kama hamkutengeneza pesa kipindi hicho, huu sio wakati wake.
Uso
Tumejitambua na tumeonyeshwa njia, na hii ni sera ya Chama cha Mapinduzi kwamba tumejitambua na tumeonyeshwa njia. Rushwa mwiko, wizi mwiko, kila kitu ambacho kinadhalilisha utu wa mtu ni mwiko. Tukilitambua lile, tutaacha legacy kubwa sana kwa vizazi vyetu. Lazima tuache alama kwamba alikuwepo fulani alifanya hiki. Hatutaki kuacha alama umetoka, umekufa na umeacha magari 60. Hiyo sio alama. Tunahitaji yale magari 60 kuya convert, kutengeneza kiwanda ili watu wawe more employed. Wakati mwingine mimi nafikiria sana kwamba sheria zingekuwa zinaniruhusu, ningepata mamlaka nikauza magari yote ya chama, tukatengeneza kiwanda, watu wakaajiriwa, alafu watu kawanunulia tu vigari vidogo vidogo, vitis, magari ya milioni kuanzia 100 marufuku, tuuze yote, tutengeneze viwanda ili tuajiri watu wengi. Kwa sababu mimi kama naibu katibu mkuu, nikipanda viti, kwani unaibu utaisha? Huko pale pale nakuwa naibu nikikalia kiti changu cha unaibu, nifanye niwatumikie wananchi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
I wish. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tukiziondoa hizi sera za nini, kuna expenditure na liability ambazo hazihitajiki kabisa kuwepo, na ndio maana tunasema tuko maskini. Hatuko maskini, ni formula unavyoweza kuitengeneza wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Leo ukitaka uwe tajiri, unakuwa tajiri. Utajiri tunao, ajira tunazo. Kila Mtanzania ana simu, karibu kila Mtanzania ana simu.
Mm.
Tena 65% ya Tanzania wana smartphone.
Mm.
Ni ajira tosha. Unalalamikia serikali una ajira, wakati una ajira tosha. Serikali imekutengenezea mkonga wa taifa, una safu na watu wa Marekani kwa muda unaotaka, you create a business. Lakini wanataka kwamba, wanafikiria kwamba wao ajira mpaka uajiriwe. Mimi kwanza kuajiriwa ni utumwa.
Sawa sawa.
Huna mamlaka, kipato unachopewa ni kidogo, hata ukilipwa milioni 3 kwa mwezi, lakini is nothing.